Hao ndio watu wa mlima. Lakini kabla tutaendelea, Bwana Spika, tunakumbusha watu kwamba leo ni harambee ya Jacaranda Bunge FC ndio inaendelea, itakuwa kilele Jumapili tarehe 6 mwezi huu. So kwa sasa lazima tuanze na siasa kidogo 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 kidogo, lakini maswali wacha zianze. So ndugu yangu,
Sawa, asanteni sana.
so wacha swali ulizwe. Ndugu yangu uliza swali haraka haraka.
Before that, eh?
Order, order.
Yes, ndugu.
Poa sana.
Mimi niko na swali moja tu kwenu. Kuna baada ya uchaguzi tulikuwa tunafanya maandamano tukiongozwa na baba. Nyinyi mkatutukana mkisema sisi ni wajinga sana, tunaharibia biashara. Imekuwaje? Na tulikuwa na nia ya kutoa Ruto na Gachagua juu hii serikali haikutupendeza. Imekuwaje sasa hii serikali Gachagua ni mzuri, Ruto ni mbaya?
Very well, eh?
Ajibu swali tafadhali.
Wacha kwanza nijibu hivi, eh? Wakati maandamano ya Azimio. No, haina haja hata kuangalia kamera.
Endelea.
Wakati wa maandamano ya Azimio kwa sunroof tulikuwa na mtu anaitwa Kioni, tulikuwa na Martha na Wakikuyu wengine. Alafu watu wetu kwa Nyanza, nataka kuambia hii. Nyanza ama Rural walipea baba 800,000 votes. Kalonzo Musyoka aliexit, walipea baba 1.3 million votes. Baba alipata 6.9 votes. Nataka tuende hii pamoja. Sikiza, nataka kujibu hivi mzee. Sikiza, sikiza, hatuwezi hako. Baba alipata
Order, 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 order.
6.9 votes, million votes.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ngoja.
Nataka kujibu swali.
Tunataka kumaliza vitu haraka haraka. Jibu tu swali, wacha statistics.
Yeah.
Jibu swali, kuna kitu tunataka kufanya.
Anauliza Wakikuyu walikuwa wapi? Nataka kuambia hivi. Wakikuyu walikuwa Kenya Kwanza. Saa hii ndio Wakikuyu wamekuja kurealize mwenye walichagua ni mbuzi aliyekuwa amevalishwa ngozi ya kondoo.
Weka hapo, weka.
I mean, ni bweha ambaye alikuwa amevalishwa ngozi ya kondoo. Saa hii tunaongea na wewe. Huyu madhi ametoka hapa amesema watu wa Gen Z waliuliwa. Na ni true watu waliuliwa. Lakini wakati mnakuja kuleta allegation ati saa hii Gachagua juu anaenda, ati tunasiki baba, hatusiki baba. Tunasema hivi, kama William Ruto ako kama president na atataka Gachagua aende, hakuna vile utatoa panti ukiwa umevaa skirt. Gachagua ni panti. Ukitoa skirt lazima kwanza utoe, I mean ukitoa ama boxer lazima kwanza utoe trouser. Na sisi tunasema hivi, kama Gachagua anaenda, hata huyu William lazima aende. Si swali ya kutuuliza ati Wakikuyu walikuwa wapi.
Aya, ndugu yangu, order, order, order.
Hii ni Kenya bana.
Speaker, speaker.
Fire baby, fire baby.
Tuna imesemaje? Unaombwa kwamba utoke, yule mama anaweza jibu sana. Unaombwa, imelipwa, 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 imelipwa.
Imelipwa 50 bob ukae kando.
Wewe simama yule.